Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ametia saini sheria Jumatano ambayo inatoa msaada muhimu wa kijeshi kwa UKRAINE, ikihitimisha miezi ya mazungumzo na mijadala. Pendekezo la msaada lililopitishwa na Senate Jumanne usiku na lenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 95 kwa ujumla linajumuisha karibu dola bilioni 61 za msaada kwa UKRAINE, dola bilioni 26 kwa Israel na dola bilioni 8 kwa eneo la Indo-Pacific. Kutia saini muswada huo kuwa sheria itakuwa kuifanya Marekani kuwa salama zaidi, itakuwa kuifanya dunia kuwa salama zaidi, alisema Biden. Rais huyo alisema Marekani itatuma silaha na vifaa vipya mara moja kuisaidia UKRAINE kujilinda dhidi ya mashambulizi ya URUSI. Pendekezo hilo pia linajumuisha muswada ambao hatimaye unaweza kusababisha kupigwa marufuku kwa TikTok nchini Marekani, ukiipa kampuni mama ya Kichina ByteDance takriban miezi 9 kuuza au vinginevyo utapigwa marufuku kwenye majukwaa ya kupakua apps nchini Marekani. Kutia saini kwa pendekezo la msaada kulikuwa hitimisho la miezi kadhaa ya mazungumzo yenye mvutano, uhamasishaji wa kibinafsi kutoka kwa rais wa UKRAINE Volodymyr Zelensky na mgawanyiko katika mkutano wa Republican wa bunge ambao unaendelea kutishia nafasi ya uongozi wa spika wa bunge Mike Johnson. Wahafidhina wa mrengo wa kulia wa bunge walipinga ufadhili zaidi wa Marekani kwa Kiev na kutishia kumwondoa Johnson kwa jinsi alivyoshughulikia mazungumzo hayo. Wahafidhina katika Congress wamepinga msaada zaidi kwa kile wanachokiona kama vita visivyo na matumaini. Biden alitumia miezi kumshawishi Johnson kusonga mbele na msaada kwa UKRAINE, akiwashirikisha maafisa waandamizi wa utawala wake na mkurugenzi wa CIA Bill Burns kueleza hatari kwa UKRAINE na hata demokrasia barani Ulaya na duniani kote ikiwa URUSI ingeendelea kufanya maendeleo katika kampeni yake ya kijeshi huko UKRAINE. Mapema mwaka huu, Biden alionyesha nia yake ya kufanya mapatano muhimu yanayohusiana na uhamiaji ikiwa Congress ingesonga mbele na pendekezo la msaada huo.
Get in the know, come on and get the buzz.